Katika maisha yetu tuna uhitaji mkubwa sana wa kuendelea kujifunza ili tupate kujua mambo ya msingi na ya muhimu sana katika maisha yetu. Hiyo itatupa wepesi na urahisi mkubwa sana wa kuendelea kufanikiwa katika maisha yetu. Kumbuka kuwa unapozidi kujifunza ndivyo ambavyo unazidi kufahamu, na mambo ambayo unayafahamu ndiyo ambayo una uwezo wa kuyatumia. Kwa hiyo kuna vitu vingine unashindwa kuvitumia ni kwa sababu bado hujavifahamu. Kuna vitu vingine unashindwa kuishi navyo ni kwa sababu bado hujavifahamu. Lakini ukipata ufahamu, hiyo itakupa urahisi ama wepesi wa wewe kuendelea kufanikiwa katika shughuli zako ama katika mambo yako. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu umuhimu wa ufahamu wa rohoni katika maisha yako. Kumbuka kuwa una uhitaji mkubwa sana wa kupata ufahamu wa rohoni ili uweze kuelewa mambo ambayo yapo rohoni, ili uweze kuvitambua vitu ambavyo viko rohoni, ili uweze kuishi katika ulimwengu wa roho, ili uweze kuchukuliana na wale waliopo rohoni. Sasa ufahamu ni uwezo wa kuelewa jambo. Ufahamu ni uwezo wa kuelewa jambo. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuelewa ndivyo ambavyo unazidi kujua vitu vingi sana kwenye maisha yako. Sasa aina za ufahamu. Aina ya kwanza ni ufahamu wa mwilini. Ufahamu wa mwilini, huu ni ufahamu ambao unavifahamu vitu vinavyoonekanika katika ulimwengu wa kawaida, vitu ambavyo kila mmoja anaweza kuviona, vitu ambavyo kila mmoja anavijua, vitu ambavyo ni vyepesi kuvitazama na kuviona. Na aina ya pili ni ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni, huu ni ufahamu wa vitu ambavyo havionekani katika jinsi ya kawaida katika mwili, na ni vitu ambavyo watu wengi sana hawavifahamu waliopo katika mwili, bali wanavifahamu watu ambao wapo katika roho. Na katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuvifahamu hivyo vitu ili kupe wepesi wa kuendelea kufanikiwa katika shughuli zako na kufanikiwa katika mambo yako. Sasa ukipata ufahamu wa rohoni, hiyo itakusababisha ufanye vitu vya tofauti sana kwenye hii dunia. Ndio maana watu wengi sana waliokuwa na ufahamu wa rohoni, watu wengi sana walifanikiwa katika maisha yao. Kuna watu wengine wana uwezo wa kuruka juu kwa sababu tu wana ufahamu wa rohoni. Kuna watu wengine wanaweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa muda mfupi sana, ni kwa sababu tu ya ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo ukipata ufahamu wa rohoni, huu utakuwezesha kufanya mambo makubwa na kufanya mambo ya ajabu na kufanya vitu ambavyo watu wengine bado hawajavijua na watu wengine bado hawajavifahamu. Kwa hiyo wataovifahamu ni watu ambao wapo katika roho. Una uhitaji mkubwa sana wa kujua mambo ya rohoni. Naomba kwa leo niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana na Mungu akubariki.